Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript. Wacha twende tukajifunze kuhusiana na relational operators. Tunasema operators za mahusiano katika JavaScript. So relational operators huweza kutumika basi kulinganisha values na result yake huwa ni boolean value kama ni true ama false. Tumeshagusia hizi operators huko nyuma, lakini wacha tuweze kuziangalia kiundani na tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na hizi relational operators. So kuna aina tofauti tofauti za relational operators. Ya kwanza ni greater than, ambayo inaandikwa sote tunafahamu kwa kutumia alama hii ya greater than, na hii kazi yake kubwa ni kuweza kukagua kama operand. Tukisema operand ni zile value, operand ya kushoto ni kubwa kuliko ya kulia. Wacha niweze kuonyesha kwa mifano hapa uweze kunielewa vizuri. Console.log, then tupo na value mbili, tupo na 10 na tupo na 5. Sasa tunatumia hii greater than relational operator yetu kuweza basi kuangalia uhusiano uliopo baina ya hizi namba mbili. So hii ni operand ya kwanza. Kwa nikiongelea operand naongelea hii operand ya kwanza ya upande wa kushoto, hii operand ya pili ya upande wa kulia. So unapohitaji kuweza kuangalia uhusiano uliopo, je, 10 ni kubwa ya 5? Kama ni true inaleta true, kama ni false inaleta false. Je, 10 ni kubwa ya 5? Sio kweli. 10 ya ni kweli, sorry. 10 ni kubwa ya 5 na ndio maana tukaletewa jibu la true. Kama ingekuwa ni 3 hapa, 3 ni kubwa ya 5, sio kweli, 3 ni ndogo ya 5, maana yake italeta jibu la false. Siku zote hizi relational operators zinaleta jibu kati ya true ama false kulingana na uhusiano uliopo baina hizo operand mbili, hizo value mbili. Lakini ukiachilia hii greater than, kuna greater than or equal to, ambayo just katika hii greater than sign unaongezea to equal. Kwa hiyo hapa tunakuwa tushapata aina nyingine ya relational operators ambayo inatambulikana kama ni greater than or equal to. Na hii kikubwa ambacho inafanya ni kuweza kukagua kama operand ya kushoto ni kubwa au sawasawa na operand ya kulia. Yani value ya kushoto ni kubwa au ni sawasawa na value ya kulia. Kama ni sawasawa inaleta jibu la true, kama sio sawasawa inaleta jibu la false. Kwa mfano let's say hapa ya huku mwanzo value ni 3, je ni kubwa ama sawasawa na 5? Sio kweli, sio kubwa wala sio sawasawa na 5, na ndio maana tukapata jibu la false. Lakini hapa ingelikuwa ni 2, maana yake 3 ni kubwa au sawasawa na 2, ni kweli imeleta jibu la true. Lakini ingekuwa ni 3 pia ingeleta jibu la true, kwa sababu ndio 3 sio kubwa ya 3, lakini tayari hapa kumbuka kuna hii equal to inachekiwa pia. Kama sio kubwa ya 3, je ni sawasawa na 3? Ni kweli 3 ni sawasawa na 3, imeleta jibu la true. Lakini pia ukiachilia hiyo greater than na pia greater than or equal to, tupo na lesser than, ambayo hii inakwenda kukagua kama operand ya kushoto ni ndogo kuliko operand ya kulia, yani value ya kushoto ni ndogo kuliko value ya kulia. Kwa mfano let's say tupo na 2, tunatumia alama hii ndio inamaanisha lesser than, so lesser than 5. Je, 2 ni ndogo ya 5? Ni kweli, kwa hapa inaleta jibu la true. Lakini ingetokea hapa ni 10, manake 10 ni ndogo ya 5, sio kweli, italeta jibu la false, na ndio output ambayo tumeipata kwenye console yetu. So hiyo ni lesser than, lakini pia kuna lesser than or equal to kama ilivyo katika greater than or equal, na huku pia ipo lesser than or equal ambayo unakuwa na sawasawa, baada ya kuandika lesser than inafuata equal sign. Kwa hiyo hii pia itakwenda kucheki, je, 5 ni ndogo ya 5? Sio kweli, lakini 5 ni sawasawa na 5, kwa hiyo inaleta jibu la true, bado condition yetu inaleta jibu la true. Ikitokea hapa ni 3 ni ndogo ya 5, ni kweli, kwa hiyo italeta jibu la true, hata kama sio sawasawa na 5, lakini bado ni ndogo ya 5. Kwa hiyo hapa unakuta inaleta jibu la true. 3 is lesser than 5. So ukiachilia hiyo lesser than or equal, pia kuna vitu vya kuzingatia katika kufahamu zaidi hii relational operators. Hizo ambazo nimekuelezea hapo ndizo ambazo aina za relational operators: greater than, lesser than, greater, greater than or equal, lesser than or equal. Sasa string unapolinganisha, tuliona tuna uwezo wa kulinganisha string kwa kutumia hizi relational operator. Unapolinganisha JavaScript huweza kutumia Unicode values. Tuliweza kuongelea katika video iliyopita huko, so sitaweza kurudia kuandika hapa. Tukaoneshana mfano apple na banana. Apple ni ndogo ya banana, tukaona ni kweli. So unaweza kurudia video zilizopita ukaweza kukumbukia kitu hichi ambacho nakizungumzia. Lakini numbers na strings zinapolinganishwa, string huweza kujaribiwa kubadilishwa kuwa namba. Kwa hiyo kama hiyo string yako ni namba, kwa hiyo itabadilishwa kuwa namba kama ipo katika string kwa muda huo, na italeta jibu la true kwa kuweza kuangaliwa, je, ni kubwa ama ni ndogo kulingana na hiyo relational operator utakayotumia hapo. Lakini pia kitu kingine kabla ya kutamatisha video hii cha kuzingatia katika relational operators, unatakiwa uweze kutumia relational operators pale tu unapohitaji kuweza kufanya maamuzi, mfano kwenye if statement au loops, ndipo ambapo utahitajika kutumia relational operators. Kama unavyoona inakuwa inarudisha boolean value, inaweza kuwa jibu ni true ama ni false.
Baada ya kuangalia uhusiano uliopo baina ya operand mbili, ya kushoto na ya kulia. Lakini pia tambua tofauti kati ya numeric comparison na string comparison, ni muhimu pia kujua hilo. Epuka sana kulinganisha undefined au null moja kwa moja bila kuzingatia type zao. So sina la ziada leo katika video hii, natumai umeweza kuona relational operators tulizonazo katika JavaScript na umeona kupitia mfano ambao nimekupatia. Una swali lolote, una maoni, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Asante sana, tukutane wakati mwingine video inayofuata tutakapokuja kuendelea kujifunza kuhusiana na equality operators ambao nahisi itakuwa ndio ya mwisho kuweza kuzungumzia kwa upande huu wa operators na tayari kuendelea na vitu vingine. Asante sana.